Mshirika anakuwa. Furaha ya mchungaji ni kumuona mshirika anakuwa katika viwango vya kumuelewa Mungu alivyo wa ajabu na alivyo mzuri na alivyo wa pekee. Hiyo ndio furaha ya mchungaji. Lakini wachungaji tuna misiba leo mingi, tuna msiba mkubwa. Huu mwezi wa 8 tumekuwa na machozi mengi, lakini wengi wachache walioelewa. Tumekuwa na machozi kwa ajili ya taifa. Kuna watu zaidi ya 30 waliona watu wanakimbia. Wengine wako hapa, wengine hawako hapa. Wale ambao Mungu ameweka mzigo wa kulialia wakaanza kulialia. Walikaa kwenye vyumba, wengine walikaa milimani, wengine makanisani, wakalia kwa habari ya taifa la Tanzania. Hatulipi na mtu. Tuliporudi mambo yakaongezeka, tukaenda tena, tukaenda tena. Siku kamati yetu silaha, mioyo ya Watanzania walionekana wameyeyuka. Sasa kesho kuna mabunduki. Lakini baadhi yenu hamkuelewa. Kienda kazini narudi na pikipiki na gari, naona mambo ni shwari. Tukaambiwa jambo moja kubwa, kwamba ni lazima muombe tena, muondoe roho ambayo imeatamia taifa lenu la Tanzania. Watakakumbushwa Dodoma, Morogoro, Mbeya, wakapigiwa simu, unakumbuka, unakumbuka, unakumbuka. Hey, sasa wiki ni kazi moja tu. Wachungaji wa Chanika tulikwenda Chanika, japo katakuwa wengi. Lakini Mungu wa mbinguni alitupa Luka jioni moja. Tukapata taarifa ndugu zetu waliokuwa wametupa lock up bila kosa wameachiwa. Tukaona kula. Kanisa umepoteza majira yako. Watu wengi hatujielewi. Wengine mna watoto, nenda kawaulize Kagera, nenda Kigoma, nenda Kongo kawaulize. Kanisa tuliambiwa kanisa halijasema mahali pake. Biblia inasema hivi, Maombolezo 3 ule mstari kama miwili mitatu tutasoma. Anasema ni kwa huruma zake Mungu hatuangamii, hatujaa wazuri hata, ni kwa huruma. Mungu amekuhurumia tangu Januari, amekutendea mangapi? Sekunde ya kwanza ulianza na Bwana Januari, mwezi wa pili tena akakutendea mema. Mungu hajawahi kosa uaminifu kwako. Ndio unapungua. Siku moja nilikuwa najiuliza, kuna binti alikuja hapa tukaomba naye, nikawa simuoni mwezi wa pili, nikasema okay sawa tu. Wiki iliyopita nikamuona na leo nimemuona, nikasema angalau Naweza nikatiwa moyo kwamba kumbe Mungu alisikia. Unajua kama Mungu alikusikia, unaongeza hatua nyingine ya kwenda mbele, maana una hakika Mungu alikusikia. Kama umekosea lazima urudi kwa Bwana utubu dhambi. Ukishaacha mlango tu lazima magonjwa mabaya yaingie, maana umeachia mlango. Ni kwa huruma mama upo leo hujafanya chochote kizuri. Ni kwa huruma zake Mungu. Wanao ni wazima kabisa, hajafa hata mmoja. Ni kwa huruma tu, ametuhurumia tu. Sikuwa na mama mmoja mzee anawazidi wote mlioko hapa kule mlimani, anawazidi wote hapa umri. Nasema Mungu nisaidie wajukuu zangu, naomba kwa ajili ya wajukuu zangu, ponye taifa. Mzee wewe unaona sawa tu, mimi nakwambia kama ufunge uombe. Mimi na uzoefu ni una uzoefu gani? Ni kwa huruma tu za Mungu Baba. Sijawahi ugua, nimeugua ugua mara kadhaa, lakini siku ya jana niliugua mno. Masaa kama 5 ninalia hapa. Masaa 5 nalia. Wakunilipa nani hapa? Unafikiri mchungaji analia anapenda? Ule mzigo unasababisha uendelee kulia, uendelee kulia. Unatamani isimpe nani kazi niondoke. Mungu anasema kaa hapo hapo. Unaona kama ni kazi nyepesi? Njoo nikuachie mwezi mmoja. Suuza nikupe miezi miwili ukae hapa. Mimi nilale kule nyumbani uone. Uanze kesho eh? Tukubaliane uanze kesho, mimi nipumzike nyumbani. Ni kwa huruma za Mungu wa Tanzania, Bwana ameturehemu, Bwana ametuhurumia. Biblia inasema mfalme akikosa na taifa lao limekosa lote. Shaka ya ningekuwa askofu nishakamatwa tiwa ndani siku nyingi. Mimi hapa. Ya unaona dhambi nasema ikiwezekana unapaka mafuta dhambi miguuni mpaka kichwani. Ngoja nimwambie askofu mkuu. Wewe askofu mkuu, nyinyi mna uwezo kwenda Ikulu mkamwambie Samia, rais wetu mzuri. Maaskofu wakubwa wanasema jana Katoliki wamesema yes. Tumesema hataki. Taka chomeka naye tuone. Asubuhi apeleke Katoliki moja tuone kama dakika Ikulu kesho. Katoliki wanaabudu hawana Mungu. Tunasema hawana Mungu, lakini majasiri walokole na mbinguni ni kama kaumba. Hey, kuomba nako tabu. Ni kwa huruma Mungu ameturehemu. Unafikiri Silange kaa Mbeya siku 3 hajatoka? We sifanye mchezo. Mungu alituambia Jumatano, hakikisheni mnaombea watu wa Mbeya, ile roho, zile roho za Wanyakyusa zile zishuke chini kabisa, zisipande leo. Tuombea Wanyakyusa tu Mbeya. Niliwashuhudia mimi Mbeya, zimekuja bunduki zaidi ya 20, wanasema piga na mimi. Walichomoka alafu wakaroga na gereda hapa habari kuondoka. Unapoambiwa liombee taifa, mwanadamu alivyoumbwa akichoka, yani anaondoka jumla, afe afe tu mwanadamu akichoka. Muulize Gaddafi. Yesu alifanya muujiza wa ajabu siku moja Bethania. Amefufua Lazaro, ametoka kwa wafu Lazaro, anamekaa, watu wakaja wengi kumuona. Masadukayo wakasema tu, ili jamaa na maliza tulifanyeje jamaa hili? Tuliue nini? Wakatafuta namna ya kumuua, lakini amemtendea mema. Mwanadamu kitu cha pekee, akibadilika humgeuzi. Ndio maana Wewe uliyeoa, mwanamke akibadilika nyumbani, uwe mpole. Hakuna mtu anaweza kuua kisailense kama mwanamke. Halafu sasa usijui mke ndiye alikuua. Unakula tu msosi. Asante mama. Amen. Kumbe aliweka simu naanza. Pi. Hakuna hata wa kumdai. Anamdai nani? Si ulikula mwenyewe. Msoma kule, Msoma jamaa mmoja huwa na mke wake usiku. Anambia haya. Wakategea jioni, wamekaa jioni, akapika ugali, akasema wanakula, anasema leo na kutwanga na kinu. Ule mche wa kutwangia kisamvu. Baba kala ugali, anasikia raha tu, raha tu. Wakaenda kitandani, neti moja, mito miwili, wakaingia wakalala. Mama anasema na kutwanga mimi saa hii, wewe subiri lala tu. Jamaa. Mama akasema hapa ndio penyewe patamu hapa. Mwanadamu. Usicheze na mwanadamu akigeuka. Afadhali ya mnyama akigeuka. Mnyama na nafuu. Mwanadamu wewe uliyeko nani wewe? Hey! Unafikiri kwa nini polisi waliweka pingu? Watu wa jamaa kama ananiambia, ai. Kama unaweka pingu kama mkorofi, pingu miguu na mikono, maana ukigeuka unaua. Unasema pote mbali. Kamuulize Samsoni. Mnitoba macho, sasa leo ndio mwisho wenu. Mungu nisaidie nife na hawa. Aliyekufa wa kwanza na watu ni Samsoni, kamuulize. Akasema pujengo na hao maelfu ya watu wakafa na yeye akafa. Mwanadamu. Ni kwa huruma wapendwa, tuko hapa. Bwana amehurumia taifa letu, amehurumia vizazi, ametuhurumia. Nilikuwa najiuliza sana. Nikasema tu, unajua Watanzania sasa hivi wamesoma, yani mpaka unajiuliza hivi waliosoma wa mwaka huu watakaofika 35 watakuwa na elimu kiasi gani? Yaani kama waleo wamesoma, unalala chumbani wanakuona. Ni kwa huruma za Mungu hatuangamii. Tumekuwa kanisa limekuwa na halisikii machozi. Ukimwona mwenzako kwenye ibada hayupo, hata huulizi kwa nini hayupo, unaona ni sawa sawa tu. Mwanadamu, hakikisha unawahi shule ya Jumapili, mengi anawapita. Somo ni kwa faida yenu wenyewe wenyewe. Ukijua Biblia vizuri ni kwa faida yako. Mungu anakuhurumia tu. Umeshawahi kwenda gerezani mwaka huu kutoa sadaka? Tena kuangalia ufungwa kule Keko au magereza, ushaenda wewe? Unatoka hapa nyumbani kwako. Wewe na ushaenda magereza mwaka huu? Anasema mimi umetena mimi yako hapa. Wafungwa wako pale hawana chakula, wengine hawana hata nguo. Hata nguo hata hakuna mshirika sema mchungaji, unaonaje wiki toa sadaka za nguo tuwapelekee wafungwa gereza? Yupo hapa. Unawaza niongeze gauni tatu za kwako tu. Mungu ana huruma nyingi, hatuwezi kuelezea. Huruma zake ni za ajabu, tunakosea sana, lakini Mungu anatuvumilia, ingalau kuna siku utageuka. Watu walioomba hapa jioni, nikasema sasa, kaniambia mwanangu, waambie wakale, nimesikia. Nendeni mukale, Mungu amesikia. Kesho Dar es Salaam, watu ni kwa sababu ya maombi ya watu walioomba. Ungeenda Dar es Salaam wewe? Unafikiri mimi nipenda kuvaa gunia? Ni raha kuvaa gunia eh? Fashion mpya eh? Umesikia ndio suti ya mchungaji hii hapa, hii ndio fashion ya mchungaji. Hii ndio fashion ya mchungaji kuvaa. Au umesikia hizi ndio suti za kisasa zimetoka, wachungaji wote wavae suti kama hii. Ulisikia ni fashion eh? Uliona ni fashion, mimi navaa hii hapa. Alafu niliona mlimani ndio ungenikimbia, nina majivu kichwani. Na majivu kichwani kwenye umvi na umvi na majivu vinafanana.
Kwa huruma Mungu anatuhurumia. Kwenye sifa watu wanafanya hii ninyi. Nataka kuolewa, unaolewa hivi, unaolewa na nani? Mungu wenyewe kama vile hayuna hivi. Mungu yupo. Wapendwa, Mungu amejaa huruma. Kama si huruma zake leo tusingelikuweko hapa. Tumefanya mabaya mengi, anatuvumilia. Unachelewa, anakuvumilia. Sio Jumapili unachelewa. Kuna mtu anachelewa kazini kwake hapo kweli? Kwenye vikoba kuna mtu anachelewa. Kuna siku natangaza fulani fulani, wewe sio mshirika wa kisima cha uzima, basi ijulikane moja, wewe sio mshirika wa kisima cha uzima. Hey! Ukifundishwa huelewi. Sio Jumapili Biblia huna, daftari huna, kala unakuja tu na kapochi. Zamani sikuwa natembea na Biblia hadharani, unakwenda kanisani Biblia hadharani. Siku hizi Biblia zote ni kwenye mapochi. Na Kariakoo, hajui kama anaenda kanisani kwenye mapochi. Kushika hivi vipi? Onyesha na jina Biblia. Unajua wakati unasema umeokoka, waliookoka hatukuitiwa roho ya woga. Mchungaji makaniambia, mchungaji, usiseme habari za taifa wewe, kaa kushoto, achana na mimi wewe. Yaani kuna uozo ni nyamanze, uozo na uwa nyamanze. Yaani ni mimi ningekuwa askofu wa jimbo siku nyingi chakamatwa. Nilifurahia sana ni jamaa mmoja ambaye anaitwa Mbarikiwa. Yaani haliogopi. Kama ni dhambi ni dhambi tu. Mungu amehurumia taifa. Kuna watu wamelia, kuna wazee wameomboleza. Fanya kazi moja iniambia, mchungaji, sisi wafanya kazi siku hizi simu zetu hatuongeagi habari za bandari. Maana unaangaliwa simu ukisonga bandari tu wewe unafukuzwa kazi, unatiwa ndani. Tiwa ndani. Wangekuja.